Timu kama tulivyoiona ina watu 17, lakini tulitegemea wafike 20. Kwa hiyo watatu wamepata changamoto kidogo, lakini 17 tutakuwa nao. Katika timu hii inatoka mji wa New York, Marekani. Kwa hiyo ile ya kwanza ilikuwa inatoka katika jiji la Chicago, hii inatoka New York. Kwa hiyo tunategemea kufanya upasuaji kwa muda wa siku zote 7. Watakuwepo hapa kuanzia leo tarehe 4 na watamaliza siku ya tarehe 10. Kwa hiyo jumla ni siku 7. Tutatoa huduma ya upasuaji kwa sababu tumesha screen na mpaka sasa hivi tuna wagonjwa 140. Kwa hiyo tunategemea kati yao kadri tutakavyoweza kufanya kwa wingi, at least tuwafikie walau wagonjwa 100. Lakini kwenye timu ya awali iliyotoka Chicago tuliweza kufanya upasuaji kwa wagonjwa 69, lakini upasuaji mkubwa kwa wagonjwa 63.
It's a pleasure for us to be back here in Tanzania. Team New York of Operation International was in Tanzania in 2016, and we have a lot of people at the time.
Amesema kwamba anayo furaha kuwa sehemu ya timu ya pili kutoka kwenye shirika la Operation International, na timu ya kwanza iliweza kufanya upasuaji kwa watu wengi na amefurahi, lakini kwa sasa wanategemea kufanya kwa watu wengi.
Always wanted to come back just to see more. Well, now we are back here. This is the second team International to come back to this area, and we have another team scheduled before the end of the year, and we hope as working together with Juma and Alex, that we can increase the number of teams and help as many people as we could.
Lakini kabla ya kumaliza mwaka huu tunategemea kuja na timu nyingine na tutafanya upasuaji kwa wagonjwa wengi zaidi. Upasuaji huu utategemea na idadi ya wagonjwa tunaopata kwa wingi wake.
This week we're going to provide specialized surgical care, free surgical care for the week, providing services that are not normally performed at this hospital.
Anasema anayo furaha yuko na timu ya madaktari wenye uwezo mkubwa kwenye maeneo makuu na ameongezeka daktari bingwa wa wakina mama.
So we have a group of specialists, gynecologists, we have plastics reconstruction, we have general surgery, thoracic surgery, and so we expect to complete many cases that are kind of specialized and unique for this area.
Kwa hiyo tutakuwa na daktari bingwa pia wa wakina mama wa kufanya upasuaji wa uvimbe mkubwa kuanzia kwenye mirija ya mayai mpaka kwenye kizazi na kadhalika. Kwa hiyo yeye anayo furaha na wataendelea kufanya upasuaji kwa watu kadri jinsi tutakavyokuja kuwapokea kwenye watu wao.
So we're very happy and want to thank everybody for the warm.
Kwa nafasi hii kwanza kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuwekea miundombinu mizuri ya afya ambayo imetusaidia kuhakikisha kwamba tunawapata wageni ambao wanatoka Marekani kuja kuwahudumia wananchi wa Tanzania. Hospitali yetu imekuwa sasa hivi ikipata wageni wengi. Tulikuwa na mission ya kwanza ambayo ilipata mafanikio makubwa sana kwa sababu kuna matatizo makubwa ya karibia wagonjwa 69 awamu ya kwanza walihudumiwa na walifanyiwa operation na wamepona, sasa hivi wanaendelea vizuri na hakuna tatizo lolote lilitokea katika zoezi zima la awali lililofanyika. Lakini sasa hivi tumepata mission nyingine ambayo imetoka Marekani. Kwa hiyo tunaamini kabisa kwamba yale majengo yaliyojengwa sasa hivi yanakwenda kutoa huduma na yanakuwa ni faida kubwa kwa wananchi wa Tanzania.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0717816034 au 0766348652. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.